Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana Bongo Headlines kwa ajili ya kupata taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi kubwa katika yote ni yale ambayo yanayojili kunako usajili Peter Shalulile. Watu wanaanza kuuliza kweli yumo ama hayumo, ama ni kampeni za uchaguzi kama ilivyoonekana kwa wekundu wa Msimbazi jinsi walivyomleta mchezaji pale, alafu wakatuambia huyu ni wa kwetu, alafu haikuwa hivyo. Watu wanajiuliza haya ni kama yale, hizi mbichi ndizo zenyewe hizi. Tuko na mzee wa mashuka hapa kuzungumza hayo. Peter Shalulile ndani ama Peter Shalulile siasa kuelekea kwenye uchaguzi na kampeni ya mkutano mkuu. Vipi mzee wa mashuka, uko vizuri?
Niko poa kama kawaida.
Uko njema kabisa.
Inasikitisha,
Inasikitisha nini?
yaani wanachokisema wanajua labda sisi ni kama wao, yaani walijua viongozi wetu ni kama viongozi wao, kumbe viongozi wetu ni viongozi wetu.
Kwani kuna
Waambieni hizi sio kampeni, hizi ni sajili zinaitwa water player.
What a player.
Hizi sio kampeni, hizi ni sajili zinaitwa water player. Unaelewa?
Mimi nakuelewa vizuri.
Wasije wakafikiri labda ni mangungu wa kumleta mchezaji hapa, anasema manyoka nyoka, alafu dakika ya mwisho sha. Hizi sio kampeni. Engineer kaamua, GSM kaamua.
Lakini mbona hakuvaa jezi? Hajavalishwa hata jezi ya Young Africans.
Usikalili. Yaani katika utambulisho usikalili. Unapokuwa una kitu kinachowafelisha Watanzania ni kukalili. Yaani ukikalili tayari unatoka kwenye reli. Sisi wana Yanga Afrika tuna akili nyingi sana. Sisi tuna akili nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia duniani kote timu kubwa ambazo zina uwezo kuliko Yanga Afrika au zina viwango kuliko Yanga Afrika huwa zinatambulisha wachezaji hata bila jezi ya klabu. Ila jezi ya klabu inakuwa ni official kwa ajili ya mauzo.
Official kwa ajili?
Ya mauzo. Kwamba tunamleta mchezaji. Haya, naomba niulize swali. Mbappe wakati anatambulishwa Madrid alitambulishwa na jezi gani?
Lakini huku kwetu kivyetu vyetu, soka letu kivyetu.
Na ndio maana nimesema kwamba usiweke maneno ya kukalili na msiweke ukalili, kwa sababu sisi Yanga Afrika tuna target zetu. Kwa sababu ukisema kwamba tumemtambulisha na jezi nyingine, kwa ile njano sio njano, au Ubuntu ndo shida.
Ile ni Ubuntu.
Ile ni Ubuntu ndo shida. Ile tumemtambulisha katika jezi ya njano na ni njano, atakuja kuvaa njano.
Ile Ubuntu botho bwana.
Ubuntu ni neno tu, lakini ile ni njano. Hata Ubuntu yenyewe njano, kama sio njano kijani. Kwa hiyo ina maana kwamba wasikalili maneno ya kwamba kwa nini Yanga amemtambulisha mchezaji hivi na hivi. Hilo yote inaitwa fungu la kukosa.
Fungu la kunini?
Ni fungu la kukosa.
Kwani wenyewe si wana wa kwao?
Wale wanawakoa Shalulile.
Ibrahim Doumbia.
Ujue sometimes nyewe waandishi mtaanza kupigwa makofi.
Kwani kuna tatizo? Si wote ma striker wale.
Alafu sometimes ngoja sikiza nikwambie, usiongee kwa sauti.
Wafungaji.
Wakikusikia wenyewe.
Yaani nisimtaje Ibrahim Doumbia.
Yaani ukimtaja Doumbia tu tayari unapigwa. Haki ya mamangu mwanamke. Kwa sababu mchezaji wao tayari sasa hivi kuna mashabiki kibao wa Simba nimewasikia pamoja na wachambuzi kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Muhindi wa Simba. Yaani katika mtu ambaye amemkataa yule mchezaji ni Mwarabu wa Simba, Muhindi wa Simba. Kasema katika sajili ambayo ni mbovu haijawahi kutokea ni hapa. Ujue, sikiza nikwambie. Tushatoka kwenye level za kumsajili mchezaji uje muangalie mechi 2 3 4 5. Tushatoka kwenye level hizo.
Yaani mchezaji wa majaribio.
Mchezaji wa majaribio tushatoka. Sio ya, angalia Yanga kuna mchezaji wa majaribio kaja. Yaani ukiona unakuja na mchezaji wa majaribio kwenye timu yako, ujue wao wewe ni timu yako ndogo. Yaani ujue timu yako ni ndogo unapokuja hivi. Wewe naomba niambie, duniani gani lishaye kumchukua mchezaji kwa majaribio? Yaani unachukua mchezaji unasema ndije ni mjaribu. Yaani ukiona hivyo, yaani wewe timu yako ndogo, pesa huna. Mchezaji anayekuja kwa ajili ya majaribio, timu yako ndogo na pesa hauna. Kwa sababu kama una pesa huwezi ukaleta mchezaji kwa majaribio.
Lazima ulete mchezaji mwenye quality ambao mchezaji haangaliwi. Mchezaji inabidi umlete aingie uwanjani afanye vitendo. So useme kwamba namjaribu mechi mbili tatu kwamba wewe mchezaji tayari kashagongesha mambo yeye na goli. Alafu sasa unasema kwamba yeye tumwangalie mechi mbili tatu. Mchezaji yule wa kuangaliwa mechi mbili tatu, yule tayari kasha feli, yani mechi moja tu kafeli, muondoe, peleka kule, sajili mchezaji mwingine.
Sio kweli bwana.
Ah bwana Sio kweli vipi?
Sio Mashuka, sio kweli bwana. Yaani michezo hiyo yenyewe ya CECAFA kule ambapo Simba wanakuambia ni sehemu ya mazoezi tu pre-season.
Hayo ni maneno tu, lakini target yao so wakichukua ubingwa watasema ni sehemu ya mazoezi. Sisi wanayanga tuna akili nyingi sana. Sisi tulisema kwamba hatuendi kushiriki yale mashindano, tunataka tutarget na ligi yetu na klabu bingwa. Sisi tunasajili wachezaji ambao hatuendi kuwajaribisha. Ujue Yanga angetaka kwenda, yeye angeenda kwenye kikombe ambacho ni kikubwa, Toyota.
Toyota Cup.
Toyota Cup angeenda. Kikombe kile ambacho kina hadhi kubwa, kina hela nyingi kuliko hiyo nani. Lakini sasa kwamba Yanga akasema kwamba siendi kokote, sifanyeje, mimi naandaa timu yangu. Kocha amekuja mpya, benchi la ufundi lote jipya, wachezaji wamekuja wapya, inabidi wakae pamoja na kocha ili, lakini kwamba kuanza kuwasumbua tu twende huku twende huku, hii itakuwa ni umama.
Kauli nzito hizo.
Yaani Yanga African Sports Club hawezi kufanya kitu kwa majaribio, na hawezi kuanza kusumbua wachezaji kwa ajili ya kwenda sijui kufanya masui kuja nini. Sisi tunaleta wachezaji ambao tunajua kabisa quality yao ni ipi, na ndio maana tumewaleta wakina Mawata player ambao kwamba kwao ni ma MVP. Haya sasa unakuja unamleta MVP.
Kwani Ibrahim Doumbia hujui kama alikuwa top scorer kwenye ligi kuu ya Mali?
Wapi wapi wapi?
Ligi kuu ya Mali
Naomba nionyeshe magoli yake.
magoli 17.
17 yapi?
Uamini? Yaani nini kinakufanya usiamini takwimu za Doumbia?
Yaani nisikilize. Ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Ila kwa Tanzania hapa ukistaajabu ya Jobe utaona ya Doumbia.
Sasa mbona Jobe unamhusisha na Doumbia? Kuna nini hapa? Mzee Mashuka, kuna nini kumhusisha Jobe na Doumbia? Jobe tushamsahau.
Yani I say
Unakusikia? Jobe na Doumbia? Mimi nimekataa bwana. Interview itaishia hapa.
Hebu ngoja kwanza.
Jobe na Doumbia?
Hivi kwa mfano ukiangalia kati ya Jobe na Doumbia bora nani? We mwenyewe kwa akili yako weka kama mwandishi wa habari, kwa sababu una upeo mkubwa kuliko hata mimi. Je, kati ya Jobe na Doumbia bora nani? Wewe mwenyewe kama wewe.
Mimi kwa
Yaani kwa mfano, yani wameweka wachezaji wawili hapa, wewe una timu yako. Ukasema wakakwambia kwamba bwana kwenye timu yako unataka nani aje kwenye timu yako? Kati ya wale wachezaji wote utamchukua nani?
Jobe na Doumbia, mmoja wao niondoke naye.
Utamchukua. Uondoke na mmoja.
Mimi naondoka na Doumbia.
Unawafurahisha tu watu.
Wewe unaondoka na nani?
Niki unawafurahisha watu.
Wewe unaondoka na nani?
Niki unawafurahisha watu. Au
Mimi bado nampa nafasi Doumbia kulingana na bado kuna kitu nahitaji nikione kwa
nani? Unampa nafasi ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Mali kule, na labda nikwambie kitu kimoja. Mali kule, Mali kama Mali. Ametoka mchezaji mmoja tu na aje kutokea mchezaji mwingine tofauti na yule.
nani?
Yaani Mali katoka mchezaji huyu, alivyotoka Diarra tu kule Mali viwango vyote vimeisha vya wachezaji.
Top scorer.
Nimekwambia hivi, alivyotoka Diarra kuja Young Africans Sports Club, viwango vya wachezaji Mali vyote vimeisha.
Ni kwamba quality ilikuwa ni ile.
Yaani quality ya mwisho ilikuwa ni ya Diarra. Labda waanze kutengeneza wengine wapya kwa kipindi hiki. Lakini quality yani kwa wachezaji, kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Wamekuja wachezaji wengi kwa sababu alikuja mchezaji mmoja, alikuja Yanga pale, alikuwa beki. Alikuwa anaitwa Doumbia hivyo hivyo. Kaja kafanya nini? Tulikuwa tunamuita nani yule?
Unamsemea Doumbia AI namba 8.
Namba kwanza alikuja beki namba 5.
Okay.
Alikuja namba 5, kaja kafanya nini?
Mambo yalikuwa magumu.
Mambo yalikuwa magumu. Amekuja Doumbia mwingine namba 8, kaja kafanya nini?
Mambo magumu.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani wanaokuja wakina Doumbia wajue kwamba sio wachezaji bora, hata angechukua hata mchezaji mwingine jina lingine lakini sio la Doumbia.
Bora
Wangechukua jina lingine lakini sio la Doumbia.
kwa Doumbia.
Wewe angalia mikimbio tu anaokimbia. Angalia tu mikimbio anaokimbia.
Yaani kitu ambacho kwamba unaona kabisa kwamba huyu mchezaji basi ni yani akipata mpira akiwa peke yake ni mchezaji mzuri.
Yaani Doumbia
Akiwa peke yake. Yaani akiwa peke yake ni mchezaji mzuri. Ila akiwa na mpira mama yangu. Ase niko taniua ujue.
Mashuka mimi usinitafutie
So kutafutie. Yaani yule Doumbia akiwa peke yake, yani peke yake kama peke yake ni mchezaji mmoja mzuri sana.
kesi mimi. Bila mpira.
Ila apewe mpira. Kwa sababu kuna clip inatembea kwenye mtandao, alirushiwa mpira hivi lakini umeenda kumpita kwenye miguu. Yaani ule mpira alijua na ushika na mkono, kumbe amepewa apige na mguu.
Doumbia ni mzuri akiwa hana mpira.
Yaani ni mzuri akiwa kama ana mpira, ni player mmoja mzuri sana. Lakini sasa mpe mpira ndio utaona maajabu yake. Na ndio maana nimesema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa hapa ukistaajabu ya Jobe utayaona ya Doumbia.
Kistaajabu?
Ya Jobe utaona ya Doumbia.
Wewe unawafananisha au unawalinganisha?
Yani bora ya Jobe. Alikuja mtu mwingine anasema wa.
Mkwala.
Ya Simba na vichekesho jamani.
Aliondoka na idadi kubwa ya magoli.
Lakini sasa mimi nakwambia aliondoka sawa, aliondoka na idadi kubwa ya magoli kutokana na urefu wake na timu alizokuwa anakutana nazo.
Idadi kubwa ya magoli.
Lakini kwamba tuseme kwamba kitu kimoja kwamba yani kwa kipindi hiki Tanzania, kwa level tuliokuwa nao Tanzania, yani level tuliokuwa nayo sio ya kwenda kuchukua mchezaji kwa ajili ya majaribio.
Hiyo umeikataa.
Hiyo nimeikataa. Yani sio kwa Yanga tu, sio kwa Yanga tu, kwa Simba, yani sio kwa Simba tu peke yake. Kwa timu yoyote Tanzania ambayo inajua inamchukua mchezaji, usimchukue mchezaji kwa ajili ya majaribio, tushavuka huko. Nafasi uko nayo yani kikilenki tuko juu sana. Inatakiwa unapomchukua mchezaji unachukua mchezaji ambaye kwamba yuko quality, ambaye unajua anakuja na kuingia na kufanya kazi.
Lakini mzee wa Mashuka, tukiachana na hizi sajili mbili ambazo tumeziongelea kwa upande ya Simba na kwa upande wa Young Africans, kuna wengine pia wamesajiliwa Young Africans na tunasubiri namba 6 pia. Wengi wana
Namba sasa Faisali.
bado naongea vipi tena?
Aendelea.
Tuanzie hapo hapo kwa Faisali.
Nimekurupuka.
Mzee wa Mashuka, hapo hapo kwa Faisal.
Nimekurupuka.
Young Africans mnahusishwa sana na
Hebu unasemaje? Anza.
Young Africans mnahusishwa sana na Faisal Salum. Nini ambacho unakiona kweli nafasi hiyo ni ya Faisal ama ndo photoshoot zimekuwa nyingi?
Ujue ndo maana yani sikiliza, sio photoshoot. Ujue kuficha ficha na kwenye ni yaani unaambiwa kwamba ukificha malazi kifo ukumbua. Kwa hiyo sasa mimi sitaki kifo kiniumbue. Lakini Faisal ni mwananchi.
Unawathibitishia?
Faisal ni mwananchi.
Unafuatiliwa na watu wengi sana mzee wa Mashuka.
Faisal ni mwananchi.
Tunza kauli zako.
Faisal ni mwananchi.
Aibu yako sio yangu.
Aibu wataona wao. Faisal ni mwananchi.
Lakini nasikia Simba wanataka kufanya comeback ya Peter Shalulile.
Comeback.
Ya Peter Shalulile.
Kama wameshindwa kutoa hela kwa Shalulile, wataenda kutoa hela kwa nani?
Faisal Salum.
Kwa nani?
Faisal Salum.
Mimi nakwambiaje hapa?
Faisal Yanga.
Faisal imeisha hiyo.
Yanga. Imeisha.
Wananchi. Yaani sasa yani unaangalia sasa yani sisi tunatafuta timu ya klabu bingwa. Hatutafuti timu ya ligi kuu. Yaani timu ya ligi kuu ipo na klabu bingwa ipo. Yaani sisi tunatafuta timu kwa sababu mpaka dakika hii tuna maforward watano. Ushaelewa eh? Tuna maforward hawa watano. Tuna namba 10 wawili. Tuna namba 10 wawili. Tuna namba 7, tuna 11. Wengi tu wa kutosha. Mbona namba 10 niulize nani na nani?
Namba 10 wawili, mimi namjua Allan Okello.
Alani Aziz Ki.
Yupi mwingine unayemsemea? Stefan Ki Azizi bwana anarudi kwao. Naona hata kwenye, kwani taarifa una?
Kwenye nini?
Mambo yamekuwa magumu kuachana.
Leo kwambia nani?
Taarifa ndo nazo hizo.
Akakwambia nani?
Nikiwa kama
Mimi ndo nakwambia nakwambia hivi, namba 10 Faisal, namba 10 Aziz Ki.
Faisali
Namba 10 Faisal, namba 10 Aziz Ki.
na Allan Okello, Starboy umemtoa.
Wamekuwa watatu eh?
Hapo sasa watakuwa watatu.
Kudadeki wala hii Yanga hii. Kwa Allan Okello, Aziz Ki, Faisali namba 10 hao. Sasa tunafanya kitu kimoja.
Faisal tunamtia namba 8, Aziz Ki tunamtia namba 10, Okello tunamtia winga. Alafu namba 9 nasimama Shalulile. Namba 11 tunaweza tukamtupa hata Kamugisha.
Kilumgisha.
Ai.
Huyo hamwezi mkampata. Huyo mnavunja kibubu.
Wengi walisema kwamba hakuna mchezo atakayempata mkubwa, lakini tumeonyesha kwamba kiwango gani tunacho. Ila yote haya mimi nasema kwamba kitu kimoja, pamoja na usajili yote huu, inatakiwa wananchi na wanachama pamoja na mashabiki tuonyeshe nguvu ya kadi zetu.
Ndio.
Yaani mashabiki pamoja na wanachama tuonyeshe nguvu ya kadi zetu ili kwa ajili ya kuipambania Young Africans Sports Club, kwa ajili ya kuipambania ile kadi yako, na kwa ajili ya kumsupport Engineer Hersi, na kwa ajili ya kumkingia kifua GSM.
Kadi zilipiwe.
Kadi zilipiwe. Kwa sababu yote haya usipolipia kadi utakuja kutoa lawama baadaye.
Sawa mzee wa mashuka, tutoke kwenye hilo tumalizie na hili. Tumepata kusikia kauli za Wallace Karia, kile ambacho ametoa ufafanuzi kuhusiana na zile kanuni ambazo zitaenda kusimamia ligi ya msimu unaoanza kesho kutwa hapa. Na ameweka wazi kabisa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamevichukua na kuvifanyia mjadala, na sisi kwa siku ya leo tutajaribu kuviangalia viko sawa ama vinahitaji pia marekebisho. Kwa upande wako utanipa maoni yako. Hili la kukatwa alama 5 kwa timu ambayo haitoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa tuhuma ya dawa ama kupuliziwa kwa dawa hatarishi kwa wachezaji. Kama watafanya uchunguzi watabaini hakuna dawa zozote, basi alama 5 zitalimwa. Kwa upande wako umelipokeaje? Ingawa wameweka wazi kwamba hapo awali havikuwepo vifaa vya kufanyia uchunguzi matukio hayo, lakini katika ligi ya msimu ujao vifaa vitakuwepo. Hivyo wakipima wakakuta hujaingia na hakuna dawa yoyote hatarishi ama hewa yoyote hatarishi, basi utalimwa alama 5. Hii imekaa vipi? Jumba la maajabu halipo tena, utalimwa pointi 5.
Jumba la maajabu haliwezi kukosekanika. Jumba la maajabu litakuwepo na litaendelea kuwepo. Kwa sababu ukiangalia jumba la maajabu na Yanga ni kama kifo. Kwa hiyo niweze kusema kwamba yote kwa yote, kwanza nimpongeze Wallace Karia kwa kuwa na mawazo yalikuwa ni mapana zaidi. Nimpigie makofi. Kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi sana, kaongea vitu vingi sana, kaongelea kuingia vyumbani, kaongelea waamuzi, kaongelea kuhusiana na offside, kaongelea vitu vingi sana. Lakini sawa, umetunga sheria kusema kwamba mtu asipoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo huyu mtu akatwe pointi 5. Sasa sijajua pointi 5 anakatwa yule ambaye hajaingia kwenye vyumba au pointi 5 anakatwa yule aliyepulizia dawa.
Yule kama itabainika vyumba havina hewa yoyote hatarishi,
Haya sasa swali.
ambaye hajaingia na lamwa analambwa pointi 5.
Na je kwamba wakikuta kwamba kumle ndani ni hatarishi?
Katika mkutano wake akubainisha kwenye hilo, ila tutaenda kufuatilia katika hizo kanuni.
Sasa inabidi sawa, inabidi sasa, kwa sababu na imani atapata maoni mengi, na imani ni mtu ambaye kwamba anafikiria vizuri, na ni mtu ambaye ana maoni mengi, na ni msikivu. Karia ni msikivu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa hili ambao amesema kwamba atakayekosa kuingia akatwe point 5, na je inabidi akae chini tena tafakari kwamba kwa yule atakayekuwa amepulizia naye anakatwa pointi ngapi? Alafu sasa haya mambo, kwa sababu naona kwamba wametunga kanuni bila kushirikisha viongozi wa vilabu.
Lakini wadau wameshiriki, maana ameweka wazi kwamba wadau wameshiriki, vilabu vimeshiriki, wamewaita viongozi wa vilabu na wamezungumza nao.
Sasa kama wameita viongozi wa vilabu, mimi naweza nikasema kwamba siwezi kuwa na doubt kwa sababu viongozi walikuwepo, kwa sababu ingekuwa kwamba na imani kwamba kama wakuuliza hilo swali, naomba kwamba yani Karia popote pale alipo akiona hii clip Atafakari kwamba kwa yule mtu atakayekuwa amepulizia dawa, kwa sababu msimu akikutwa na, kwa sababu ameongelea mtu atakayegoma kuingia, hajaongea kwa mtu atakayekutwa na hatia.
Yaani akikutwa na hatia ya kupuliza dawa.
Sasa hapo tunataka tujue kwamba je, atakayekutwa na hatia anafanyweje? Kwa sababu naongea hivyo kwa sababu nani, Azam alilalamika wakati amekutana na TRA, mpaka akasema wachezaji wake wameumwa mpaka kwenda kulazwa hospitali. Na imani kwa Yanga African Sports Club, mechi ya Simba na Yanga ya Zanzibar, alisema watu wametoboa matundu kwa jinsi wanavyosema. Wanakuambia kwamba watu wametoboa matundu. Kwa mechi nyingine iliyokuja kurudiwa kwamba pale nani Isamuhyo hapakuwa na usalama katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kama hiyo sheria itakuwepo na kama ameshaiweka tayari, mimi naomba kwamba kitu kimoja, mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu ndo mechi ambayo ina utata na vitu vingine. Yaani mechi ya Simba na Yanga ndo ina utata kuliko vilabu vyote na kuliko timu zote. Aweke utaratibu kwamba mechi ya Simba na Yanga hakuna mtu ambaye anagusa uwanjani. Na kama kutakuwa kuna mtu anagusa, aweke walinzi ambao kwamba yeye anawaamini hakuna mtu ambaye anaweza kala rushwa.
Sasa kwenye walinzi napo kuna Simba na Yanga.
Nisikilize basi, kuna Simba na Yanga ndio. Nimesema kwamba kitu kimoja, kuna Simba na Yanga. Lakini sasa katika hiyo Simba na Yanga itakaobainika kwamba kuna timu imefanya kwa asubuhi kabla ya mechi, asubuhi kabla ya mechi, wachukue viongozi wa Simba, wachukue viongozi wa Yanga, waende wakakague vyumba kabla ya mechi na vipimo vyao. Ikionekanika kwamba kuna katika chumba cha Simba au cha Yanga kuna shida, kama kutakuwa kuna shida, wa kwanza kuadhibiwa ni wale walinzi ambao wameweka getini wale.
Yaani watu wako mwenyewe.
Ndio watakuwa wa kwanza kuadhibiwa. Kwa sababu Tanzania hii hapa hakuna mtu ambaye anashabikia Azam, ambaye anashabikia Mtibwa au ambaye anashabikia timu gani, ni Simba na Yanga.
Tumegawana au sio?
Yaani ni Simba na Yanga. Hata marefa, hata viongozi wenyewe wa TFF.
Ila waandishi wa habari mtutoe.
Waandishi wa habari siwaweki. Waandishi wa habari nyewe mna timu zote zenu. Timu zote zenu mimi siwaweki waandishi wa habari. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye atakuwa wa kwanza, yani kwamba wakikuta kwa asubuhi kabla ya mechi, hivyo vipimo viende vikakague vyumba pamoja na viongozi wa hivyo vilabu vyao. Yaani kwa mfano kama Yanga African Sports Club labda ametoka Arafati au engineer GSC au GSC engineer, Arafati au engineer, alafu kule katoka Mangungu, wameenda wamekagua, wamepima hivyo vipimo, kweli vyumba viko salama, viko salama, vifungwe.
Vifungwe.
Lakini kama wakikuta kwamba katika vyumba hivyo viwili kimojawapo kina tatizo siku ya mchezo, yani kwamba si wameweka leo au wameweka siku tatu nyuma, kwamba wanabadilishana wakienda shift mechi, labda kufanya tufanye leo ni juma ngapi?
Siku ya mchezo sasa.
Leo Jumatano, alafu mechi Jumamosi. Ina maana walinzi wanawekwa leo, wakiwekwa leo ina maana tayari hapo unafanyeje? Wanalinda leo, kesho na kesho. Siku ya mechi Jumamosi pale ambapo wanaenda kufanya, yani si nisemeje, yani ile ya mwisho ile pale Jumamosi asubuhi, watoke kiongozi mmoja kutoka Yanga, kiongozi mmoja kutoka Simba, pamoja na TFF wenyewe na vipimo vyao, waende wakadhibitishe hakuna athari ya vianania vyumba hivi. Wakikuta kama hamna athari basi, ila wakikuta kuna chumba kimoja kina athari, sasa pale ndo tupate maoni ya kwamba je, huyu aliyefanya hivi anafanywaje? Ila kabla ya kufanya hivyo inabidi akae mezani atupe ufafanuzi wa mtu atakiwa kwamba ametenda lile kosa, atapewa adhabu gani?
Sawa, tutoke kwenye hilo. Vipi kwenye upande wa video support ambayo itakuja kumsaidia mwamuzi, lakini kocha atakapoona tukio ambalo alielewi, yeye ndo atamuomba mwamuzi aje aangalie kwenye video support ili aweze kutoa maamuzi pengine ambayo kwake alikuwa anayaona sio sahihi kwa timu yake.
Hilo itakuwa ni zuri zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiwapigia makelele sana marefali, na tumekuwa tukiwala, yani unapomlaumu refali unamlaumu mpaka na kiongozi wa TFF mpaka bodi ya ligi. Unanielewa? Yaani unapomlaumu refali, refali au lensman anapoamua majukumu yake, yani neno moja kwa moja linakuja kwa bodi ya ligi na pamoja na TFF yenyewe. Kwa hiyo maana kwamba kwa hiyo itasaidia sana, kwa sababu kuna makosa mengi yanatokea.
Ambao marefali wanakuwa wanayangalia.
Yale tunayoyaita makosa ya kibinadamu.
Ambao sasa inakuja kibinadamu baadaye, baada ya kuona wewe mwenye timu yako umenufaika na ile kosa.
Inabidi uyaite ya kibinadamu.
Ndio ya kibinadamu, lakini kwamba ukiwa umetendewa wewe uweze ukaita kibinadamu.
Ni unyama.
Hata ni unyama. Ndio yale ya kusema kwamba huyu hapa ni Yanga, huyu refali ni Yanga, huyu refali ni Simba, o sijui bodi ya ligi sijui ni hivi, o sijui TFF sijui ni hivi, sijui rais ni hivi. Maneno ndio yanakuwa mengi. Lakini ikiwepo hiyo hapo kwamba kwa mfano kwamba ina maana hapo kutakuwa kuna kocha wa huku na kocha wa huku. Ina maana kwamba akiona lile neno ile tafsiri kwamba imekuwa sio sahihi, akamuita refali bwana, kocha akamuita refali aje angalie. Mimi nasema kwamba mimi nimpongeze, tumepiga hatua kubwa.
Lakini ni matukio manne pekee ambayo kila kocha atapata nafasi ya kuyaomba. Na kama ataomba itakuta
Hayo maneno sijasikia ni lipi na lipi.
yani kama matukio yametokea uwanjani, matukio uwanjani yakitokea manne ukayaomba, wakangamua wakakuta sivyo, wakangamua moja wakakuta hapana, ni kweli ilikuwa hivyo mwamuzi alivyoamua, ilikuwa ni sahihi, basi wanapunguza yanabaki matatu. Hivyo ukimaliza yale manne yote unakuwa una nafasi ya kuomba tukio lingine hata kama likitokea kwenye eneo hilo. Vipi?
Hapo pagumu, kwa sababu mechi za Simba na Yanga zina utata.
Tukio ni mengi,
Matukio ni mengi kwenye mechi ya Simba na Yanga.
lakini tukio likiamuliwa kama ni sahihi, nafasi zinaendelea.
Sasa swali linakuja. Kwa mfano mechi ya, tunachukulia mfano Simba na Yanga kwa sababu ndio ina matukio mengi. Kwamba kocha wa Yanga kaona sio sahihi na kocha wa Simba kaona sio sahihi. Wote wakamuita refa, wakaangalia sasa hapo inakuwaje?
Hapana, aliyekuwa yani mara nyingi yule ambaye anaona tukio linamkandamiza yeye ndio atamhitaji refarii.
Mimi nimpongeze. Mimi hilo nampongeza. Kama wataenda na mfumo huo, na imani kwamba wachezaji watacheza kwa nidhamu na wataogopa sheria, kwa sababu ukiangalia kwamba sasa hivi matukio mengi yanatokea, alafu unakuta hii hapa inakuwa ni nyekundu kwa sababu kuna nyingine Kapombe alidakaga miguu lakini refari kapeta kafanya hivi kwenye penalty. Kwa hiyo na maana niseme kwamba yote kwa yote mimi nimpongeze Karia kwa hatua aliyoipiga pamoja na benchi lake lote. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama mashabiki tuache maneno, kwa sababu sasa hivi tunakuja kuzibwa midomo.
Ndio mnazibwa midomo.
Tunazibwa midomo kwa sababu sasa wewe utakujaje kuiongelea offside au utaiongeleaje foul wakati tayari pale kuna kitu kinangamua. Na amesema kabisa inachola mstari tap. Kama ni offside itajulikana ni offside. Kama ni goli itajulikana ni goli, kwa sababu kuna mengine yanaingia likitoka nje wanakuambia sio goli.
Mimi nikushukuru mzee wa mashuka.
Nami nashukuru sana.